Mimi nilikuwa na changamoto hapa. Nilikuwa na mimba hapa lakini ilikuwa inanisumbua. Nilikuwa nasema mimi kweli huyu mtoto kweli nitamshika kwa mkono kweli huyu? Kulikuwa na tego kubwa sana. Mwanadamu kuna vile alikuwa amekata kauli yake. Lakini nikasema muumbaji ni Mungu peke yake. Aliyeumba na alipoumba na atatoka akiwa mzima kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Mimi nashukuru niko na mtoto wangu. Nashukuru Mungu aliye hai. Nashukuru Mungu. Kulikuwa ni milima na mabonde. Ninakuja hapa kama nalia mpaka nashika ile chiko nasema Mungu wewe uko hapa. Nashika tu haya madhabahu tu. Sijui hata kama mtumishi alikuwa anagundua na yashika ama nini, kama alikuwa anafunuliwa ni sawa, sifa na utukufu ni kwa Mungu. Naambia Mungu wewe si uko hapa. Mbona mimi naumwa sana hivi? Ni nini? Na si mtoto wa kwanza wala wa pili, ni mimi niko na watoto. Na mbona huyu ako na changamoto? Mbona vita vikali, usiku silali, nasunguka huku naumwa, nasikia nafutwa, eh? Lakini Mungu yuko. Kwa naingia mpaka nagusa ile geti pale, naambia Mungu wewe uko hapa. Sijakuja kuona huyu Jeremiah. Mimi sijakuja kumuona, nimekuja kukuona wewe uliyekufa na ukafufuka. Tunashuhudia hauko kaburini, umefufuka asubuhi na mapema. Ni wewe nakuja nikutane na uwepo wako na nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nakuja nagusa ile jiwe pale, naambia Mungu wewe uko hapa. Si hapo unatenda miujiza, si hapo unaponya. Ha? Na neno likasema popote ulipoenda ulitenda mema, na mimi nitendee. Haijalishi mwanadamu ameweka giza, ameweka ukuta, uliangusha ukuta wa Yeriko. Hebu angusha kwa jina la Yesu. Mwanadamu aipike, shetani ashindwe na ashindwe na ashindwe milele. Amina, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ushuhuda ni kubwa, mbarikiwe. Tunaweza shuhudia mpaka kesho kuta, lakini mbarikiwe. Sijamaliza. Wakati niliumwa nikaenda kule Mikindani Medical. Na ilikuwa ni saa 11. Kapata wamama wanakuja hapo wanahudumiwa, wao wanatoka wanaenda. Nasi mwenye alikuwa anahudumia watu pale aliniambia, mama, mimi sitaki kukaa ni wao watu wa mchana. Nikawa najiuliza kimoyo moyo, na huyu anakuja mahali nika ananiambia, mama, omba, sitaki nikuwa ni hova kwa watu wa mchana. Vile hawa wao wamejifungua na vile hawa wametoka salama. Ninaomba Mungu aliye hai na wewe utoke salama maraba. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikawa hapa sasa nikukumbusha na kukumbusha Mungu. Nikaambia Mungu, yule Jeremiah si ni mtumishi wako? Si kuna kitu alinena? Si ulimtumia kanena kama cha? Si Roho wa Mungu anashuka kwangu anafanya jambo anamaliza. Si ulishuka kwa Jeremiah kanena akasema si nitajifungua vizuri. Hakuna tatizo yote. Mungu naitimie kwa jina la Yesu. Sasa ikawa nasunguka tu naambia Mungu, si wewe yule mama huyu mama, si huyu mama aliniombea? Yule si ni mtumishi wako? Si kuna jambo alitaja? Mungu naitimie kwa jina la Yesu. Sasa nikawa naambia Mungu, nakumbusha Mungu, naambia yule mtumishi fulani rafiki yangu si alinena? Si Mungu si alinena? Sasa nikawa namkumbusha naambia Mungu, hapa nitatoka salama, nitatoka na mtoto wangu. Na wakati nilijifungua yule nasi alisema, Mungu sifa na utukufu ikurudie wewe. Sifa na utukufu ikurudie wewe. Si kwa ajili ya nguvu zangu, lakini ni nguvu za Mwenyezi Mungu, Mungu aliye hai. Apewe sifa milele na milele. Amina. Barikiwe.
Baba, asante kwa sababu ya mtoto huyu. Tunambariki Yesu, tunambariki Mfalme, tunambariki Mfalme katika jina la Yesu.